Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Istiqama Swahili TV. Tunatumai hapo ulipo ni mzima wa afya, lakini ikiwa una ugonjwa wote basi Allah akupe shifa. Bado tupo katika nchi Kenya na tayari kama umejionea video zetu na matukio mbalimbali tayari yashaanza kutumwa, na bado tunaendelea kukutumia na kukuonesha matukio mbalimbali na safari mbalimbali ambazo tunazifanya. Lakini kumbuka kwamba lile lengo la kuja hapa ni kuanzia kesho Jumanne na Jumatano ambalo kuna kongamano. Basi leo hii hapa tunafunga safari mpaka kwenda katika mji wa elimu ambao kuna majengo na kuna wanasema project ambazo zinasimamiwa na Istiqama Alalamia ya kimataifa ambayo iko nchini Oman. Kwa hivyo twende pamoja, kuwa nasi tukaangalie ni mji gani huo wa kielimu ambao unapatikana hapa Mombasa, Kenya. Kwa hivyo kuwa nasi, twende na wewe ukashiriki katika hii safari ili kama vile tuko pamoja. Na sasa hivi tunaondoka hapa kwenda katika hiyo safari. Kuwa nasi mpaka baadaye.
Sana sana. Onana onana.
Mbali kabisa.
Ona ona.
Yako dakika
ni choma choma.
Mapenzi yako kwangu tiba, najiponea, kuwa nawe mimi naringa, najidekea.
I miss mama.
طبعا جاءت الهدف من تأسيس هذا المشروع بناء على يعني الحاجة الماسة لأن تكون هناك مدرسة خاصة للبنات، لأن حقيقة الأمر هنا يعني عندنا نقص في وجود مدارس تعنى بالاهتمام بالبنات، بناتنا الطالبات، وبالتالي ما في خصوصية لتدريسهن العلوم الشرعية وتدريسهن أيضا وفق القيم والأخلاق الإسلامية. فجاءت فكرة تأسيس هذا المركز وهذه المدينة، لا يعني هي ليست مجرد مدرسة، وإنما هو حقيقة مجمع إسلامي أو مجمع إسلامي متكامل يضم جامع كبير وفيه مكتبة أيضا كذلك، وفيه قاعة متعددة الأغراض، وفيه مدرسة، وفيه معهد إسلامي للبنين، وفيه مدرسة ثانوية للبنات. إن شاء الله تعالى سيأتي المهندس بعد قليل، عنده زحمة شوي في الشارع، ويعرفكم بتفاصيل هذا المشروع. نحن لا نريد أن نطيل عليكم في هذا المكان.
Mradi huu mradi mzuri sana, wenye kheri kubwa sana, na sisi sote tuko pamoja, timu moja ya kuimaliza mradi huu, na hatutaki mradi uchelewe sana. Istiqama International kachukua jukumu kubwa Dr. Saleh Al-Zuhaimi katika kuchangisha pesa, na sisi tuko pamoja naye. Imebaki hapa Sheikh Hilal Al-Busaidi na timu yake pia wafanye kazi kubwa sana ya kuchangisha, kwa sababu sisi hatutaki kheri itoke kule tu, tunataka kheri vile vile itoke hapa. Hapo tutasema kwamba sisi kazi zetu tunaendelea sambamba kwa kufanikisha project hii, na insha Allah kama alivyosema jamaa kwamba watu wa Mombasa au Kenya wapo kidete katika jambo hili.
Bismillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula hadana Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Hapa tuko mtaa unaitwa Chuda, Mombasa, Kenya, na tuna mashruu tumeanza ya Istiqama Center ambayo ni is a center, a markaz ambayo itakuwa na msikiti. Tunajenga kwa in phases. Phase ya kwanza ni msikiti na phase ya pili itakuwa ni hall pamoja na classes za skuli, na phase ya mwisho ndio tutamalizia kwa amenities zote zile, mahitaji yote ya hii center itakuwa ni phase ya tatu, ikiwa pamoja pia na parking ya basement ambayo iko chini yetu hapa. Hii ardhi ni robo eka na yote tumechimba basement ambayo itakuwa ni ya parking ya magari, lakini wakati mwingine pia itatumika kwa kazi nyingine msikiti, ikiwa kuna functions za kama za harusi ama za kama kutakuwa na khutba na watu wamekuwa wengi, pia tunaweza kutumia basement. Na alhamdulillah sasa hivi tuko phase ya kwanza na takriban tumefika gharama ya karibu milioni 130 ya Kenya, na project yote inataka karibu milioni 320, ambayo tunaomba wafadhili wajumuika na sisi waweze kutusaidia katika hii project yetu, hii mashruu yetu, na ambayo itawanufaisha watoto wetu wa Kiislamu, kwa sababu itakuwa skuli hapa Kenya tunaita integrated school, ambayo itafundisha secular, yani elimu ya kawaida hii ya secular, na itafundisha dini kwa ujumla. Shukran wa barakallahu fikum.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.